Yanga, Young Africa kwenye hili sakata lote kabisa, mi Beni nakwambia hapa nyeupe kabisa, Young Africa ni muwanga watu wa lile tukio kabisa. Yaani Young Africa ni muwanga wa lile tukio. Young Africa yeye hakuwa na shida yoyote kwenye ule mchezo, kwa sababu siku ya mchezo alishaijua imepangwa na timu walishaiandaa, walikuwa wapo tayari kuucheza ule mchezo. Kwa hiyo sasa Simba na wao wanatoka kwenye uhanga wa lile tukio kutokana na maamuzi walioyafanya bodi ya ligi. Kwa sababu gani? Wao Young Africa walikuwa wako tayari kimchezo, na hata sababu iliyopelekea kuahirishwa ule mchezo siku ile haikuwa ni sababu ya kisheria wala kikanuni kwamba Simba ndo alitakiwa sasa ule, yani bodi ya ligi waahirishe ule mchezo kwa kosa la Simba kutofanya mazoezi. Yaani hakuna kanuni yoyote inayosema hivyo au sheria kwamba usipofanya mazoezi mechi basi ugomee usicheze. Hakuna. Kwa hiyo Simba wao walinufaika sasa na maamuzi ya bodi ya ligi siku ile. Ndio maana anasema yeye Yanga ni muwanga wa mwisho kabisa kwenye lile tukio la siku ile. Yaani Yanga yeye ni mtu ambaye na wanahisi wana Yanga wengi na ukweli mwingi watu wanajua upo hivyo kwamba Simba kama hakuwa tayari kucheza ile mechi siku ile. Kwa hiyo maamuzi ambayo aliyafanya bodi ya ligi yalimnufaisha yule mtu ambaye hakuwa tayari kucheza ule mchezo, bwana Beni. Kwani hivi vitu vingine si viko wazi tu?
Inaonekana.
Unaelewa vizuri? Kwa hiyo Simba siku ile alinufaika kutokana na uzembe na makosa waliyofanya bodi ya ligi kwenye ile game, kwa sababu haikutakiwa kuahirishwa ile mechi. Yaani ile mechi bodi ya ligi wangekuja Beni na tamko tu, bwana mechi ipo, kama asubuhi walitoa tamko mechi ipo na mechi itachezwa. Na tamko lile la pili ambao walitoa bodi ya ligi lingekuwa msimamo ule ule, mechi ipo na inachezwa, mimi naamini Simba wangepeleka timu kucheza. Kwa sababu Simba wasingeenda kucheza, ndio pale sasa ingefuatwa kanuni. Okay, wewe hujaja kucheza, umezuiliwa kufanya mazoezi, kanuni zinasemaje? Mtu ukizuiliwa kufanya mazoezi, kanuni zinafuatwa bwana, hiza kuna faini, kuna hivi na hivi na hivi. Haya, na wewe Simba hujaja kucheza mchezo. Simba ule mchezo angekatwa point 3 na magoli 3 na faini.